وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رحمه الله: الحديث 31 عن أبي العباس سعد بن سهل الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. قال رحمه الله: حديث حسن، رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة. Baada ya utangulizi, hii ni hadithi ya 31 min al-arba'in an-nawawiyya, na ndiyo hadithi ya majlis ya leo. Kama tulivyotangulia kuisoma, turudie tena kuisoma kwa sherehe au kwa tafsiri fupi, kisha tuingie kwenye sherehe. An Abi al-Abbas, kutoka kwa Abu al-Abbas Sahl ibn Sa'd al-Sa'idi radiyallahu anhu, au Sa'd ibn Sahl al-Sa'idi radiyallahu anhu qala, radhi za Allah zimfikie, amesema: jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Faqala, akasema: ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, dullani ala amali, nielekeze juu ya amali ambayo idha amiltuhu, nikiifanya amali hiyo, ahabbani Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atanipenda, wa ahabbani an-nas, lakini vile vile watu pia watanipenda. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe nyongo dunia, Allah atakupenda. Wazhad fima inda an-nas, na vipe nyongo vile vilivyomo kwenye mikono ya watu, vinavyomilikiwa na watu, yuhibbuka an-nas, watu watakupenda. Hadithi hii ni nzuri, anaipokea Ibn Majah na wengine katika wapokezi wa hadithi kwa sanadi ambazo ni nzuri. Tuanze na kipengele cha kwanza fi hadha alhadith, ni sherehe fupi kuhusiana na mpokeaji wa hadithi hii ambaye ni Abu al-Abbas. Hii ni kunia yake na anajulikana vile vile kwa Abu Yahya Sahal, na imesemekana ni Saad. Kwa wenye vitabu imeandikwa nini baada ya Abu al-Abbas? Hakuna mwenye kitabu hata mmoja. Abu al-Abbas, Sahli au Saad, kilichotangulia? Saadi ibn Sahal as-Sa'idi. Kwa hiyo imesemekana jina lake ni Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi, Na kinyume chake pia, bimaana Saadi ibn Sahal As-Sa'idi. Kwa hiyo inawezekana jina lake likawa ni Saad, Sahal akawa baba yake, au inawezekana jina lake ikawa ni Sahal, baba yake akawa ni Saad. Kullu dhalika warid. Saad wa qila Sa'di ibn Sa'd au ibn Sahal As-Sa'idi, sahaba huyu ni sahaba wa Kiansari, wenyeji wa mji wa Madina, Al-Khazraji, ni katika kabila la Khazraji Al-Madani, mwenyeji wa mji wa Madina. Ikiwa jina lake ni Sahal, dhakara al-muarrikhun kwamba jina hili lilibadilishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa anaitwa Hazn au Hazan, kwa maana kitu kigumu kisichokuwa na wepesi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akambadilisha kutoka kwenye Hazn au Hazan kwenda kwenye Sahal. Na utaratibu huu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa nao kubadilisha baadhi ya majina yale ambayo maana yake haiendani na misingi ya dini au inapingana na misingi ya dini au maana yake inaleta utofauti kwa mujibu wa sheria au kwa lugha nyingine si maana nzuri. Kwa hiyo baadhi ya majina yalibadilishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa wale ambao majina yao hayakuwa yanaendana na misingi ya dini ya Kiislamu. Lakini hapa tunatakiwa tuelewe kwamba kubadilisha jina si sharti labda kwa yule ambaye amebadilisha dini kutoka dini yake ya zamani kuingia katika dini ya fitra ambayo ni dini ya Uislamu. Hata wale ambao ni Waislamu wanaweza kubadilishwa majina kama majina yao yanaonekana hayaendani na misingi ya dini. Kwa hiyo yule ambaye ameslimu jina lake kama ni zuri, si lazima abadilishe, linaweza likabaki jina hilo hilo. Kwa hiyo jina linabadilishwa pale ambapo litakuwa haliendani sawa na misingi ya dini, wala jina halibadilishwi eti kwa sababu mtu kaslimu. Hapana. Masahaba wengi hawakubadilishwa majina, walitumia majina yale yale waliokuwa nayo hata baada ya Uislamu. Kina Uthman ibn Affan walikuwa ndio hao hao, kina Abu Bakar Siddiq ambaye ni Abdullah ibn Uthman, jina lake pia lilikuwa ni hilo hilo. Kina Umar ibn Khattab majina yao yalikuwa ni hayo hayo. Kwa hiyo jina linabadilishwa pale ambapo litakuwa halitoi maana nzuri katika Uislamu, si kwa anayeslimu tu, hata kwa yule ambaye tayari yuko ndani ya Uislamu. Bwana Mtume alibadilisha majina kadhaa ya baadhi ya masahaba akiwemo huyu Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi kama dhakara dhalika al-mu'arrikhun. Wa min huna tunatakiwa tutambue kwamba katika haki za mtoto juu ya mzazi, an yuhassina ismahu, mzazi ampe mtoto jina zuri. Mzazi ampe mtoto jina zuri ni miongoni mwa haki za mtoto kwa mzazi wake. Ikiwa mwanao utampa jina baya, na wanasema wataalamu wa ilmu suluk, likulli shakhsin min ismihi nasiba, kila mtu katika jina lake ana fungu. Sababu jina zuri huenda ikawa ni sababu ya mtoto angalau kuchunga heshima ya jina lake, kwamba mimi naitwa fulani, mbona haya ninayoyafanya hayafanani hata na jina langu. Jina langu zuri, lakini matendo yangu mabaya. Lakini yule ambaye atapewa jina baya huenda pia likamhamasisha kuyafanya mabaya, kwamba baba alinikosea tangu wakati ananipa jina, kwa hiyo acha niendelee kulienzi jina langu. Kwa hiyo tambua ewe mzazi, kama alivyosema ahlul ilmi akiwemo Ibn Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, kwamba katika haki za mtoto juu ya mzazi ni mzazi kumchagulia mtoto jina zuri. Wa hadha amrun daraja alayhi ammatu almuslimin fi kulli zaman, na hili ni jambo ambalo imekuwa ni kawaida ya Waislamu katika kila zama. Leo mtu anayejielewa anapojaliwa mtoto imekuwa ni kawaida labda kuwapigia wale ambao wanahisi wanawajua watu wa kheri, bana, nina mtoto wa kiume, unashauri nimwite nani? Nimejaliwa mtoto wa kike, nimpe jina gani? Kwa kutafuta majina ya wale watu ambao walikuwa na historia nzuri katika Uislamu, Kuanzia masahaba na wale waliokuja baada ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huenda katika alama ya kumpenda mtu ni kulitumia jina lake kwa watoto wako. Huenda katika alama ya kumpenda mtu wa kheri ni kuendelea kulienzi jina lake hata katika familia yako na watoto wako. Leo ukienda mathalan Saudia, hususan katika msimu wa hija, sijajua misimu mingine, wakikuona umevaa mavazi ya mtu aliye kwenye hija, yani umevaa zile nguo mbili, ya chini na ya juu, wanakuita haji, wala hawahitaji jina lako, ya haji, fanya hivi, pita hapa, usiende hapa. Na wakikuona katika mavazi ya kawaida na hawakujui, wanakuita nani? Muhammad. Wewe ni Muhammad tu. Amekuona hivyo umevaa kanzu yako, suruali yako, hakujui, akitaka kukuita Muhammad. Kule kwa wenzetu hakuna oya dogo, nyoka, nani, mafi shahada kalam. Wanakujua, watakuita kwa jina lako wanalokujua, hawakujui fa anta Muhammad. Kama umevaa malabis al-ihram basi utaitwa haj, kama ni wakati wa hija, kama ni wakati wa umra nafikiri watakuita al-mu'tamir. Wa hadha shay'un jamil. Hili ni jambo zuri katika kulienzi jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sahaba huyu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anafariki alikuwa na umri wa miaka 15. Na inasemekana ni katika masahaba ambao walioa wake wengi sana. Baadhi wamefikisha mpaka idadi ya wake ambao aliwahi kuwaoa, wengine wanasema 70, wengine wanasema 15, lakini alioa wake wengi. Kwa maana gani? Hajawahi kuwa na wake zaidi ya wanne wakati mmoja, lakini aliwahi kuoa, kuacha, kuoa, kuacha, kuoa, kuacha. Wanasema idadi ya wale ambao aliwahi kuishi nao katika ndoa za halali, wengine wanasema 15, wengine wanawafikisha mpaka 70. Taban hili jambo ni la kuiga kwa upande mmoja, lakini si la kuiga kwa upande mwingine. Upande wa kuiga ni upi? Upande wa kuiga ni kwamba Muislamu ikitokea umeachana na mkeo, usiendelee kuishi maisha ya kihuni, jaza hiyo nafasi. Wema waliotangulia walikuwa wanapata dhiki mtu kulala usiku mmoja bila ya mke, mtu kulala usiku mmoja bila ya mke. Kuna mmoja alifiwa na mkewe asubuhi, jioni akaoa, akasema ni aibu juu yangu kulala usiku mmoja bila ya mke na naweza kuoa. Kwa hiyo inawezekana hili ndilo lilokuwa linamtokea huyu sahaba. Akikorofishana na mke wakiachana, basi hachukui muda kuziba ile nafasi na kuoa mke mwingine mpaka ikafika idadi hiyo. Lakini upande wa pili ambao unaweza ukaeleweka sivyo na hatutakiwi kuuiga, ni mtu kuwa na tabia ya onja onja, anaoa anaacha, anaoa anaacha, anaoa anaacha bila sababu za msingi. Kwa kweli tabia hii si tabia nzuri, na imekuja hadithi sijaihakikisha usahihi wake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemlani adhawaq almitlaq, mwanamume ambaye ni mwingi wa kuoa na ni mwingi wa kuacha. Hapa ni pale ambapo mtu anaacha bila sababu. Kuna watu hii ndio hulka yao, anajulikana akioa mke, huyo mke akimaliza mwezi ana bahati, anamwacha sababu haijulikani, anaoa mke mwingine. Kwa hiyo picha hiyo tusiifahamu kutoka kwa huyu sahaba, na wala isiwe sehemu ya kuiga kwa ufahamu huo kwamba aliwahi kuoa wanawake wengi, tukaelewa kwamba inafaa kuoa, kuacha, kuoa, kuacha. Hapana, hii haina maana kwamba kuacha haifai. Kuacha inafaa, na Bwana Mtume pia aliacha, lakini ukihesabu wake walioachwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni wachache zaidi kuliko wale waliodumu nao katika ndoa. Kwa hiyo kuacha kupo sababu zinapopatikana, lakini isiwe desturi ya mmoja wetu mpaka ikawa ndio sifa yake kwamba fulani ana tabia fulani, akioa hana muda ataacha, akioa hana muda ataacha. Hapana. Lakini kama inapatikana sababu ya talaka yenye uzito wa kisheria, mtu halazimishi kuendelea kubaki na mume kama ambavyo yani hawalazimishi kuendelea kubaki na mke kama ambavyo mke hashinikizwi kuendelea kubaki na mume ambaye tayari ile misingi ya kuishi naye kama mume imeshamumunyuka na kuporomoka.
Lakini vile vile sahaba huyu wanasema ni miongoni mwa masahaba ambao walishuhudia hukumu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil mutala'inaini, hukumu ya wanandoa kulaniana. Kuna masala inaitwa li'an katika masala ya fiqh, ni pale ambapo wanandoa watafumaniana, alafu labda mume kamfumania mke na hakuna shahidi zaidi ya mume, maana mume kaona kabisa zinaa inafanywa na mkewe, na tunatambua bimujibi shar'i, na ndivyo walivyokuwa wanatambua masahaba. Ili upeleke kadhia mahakamani kwamba umemuona mtu anazini, ni lazima mpatikane mashahidi wanne. Kwa hiyo huyu sahaba alipoliona hilo kwa mkewe akapata dhiki sana katika nafsi yake, akamwambia, ya Rasulullah, nikikwambia nimemuona mke wangu anafanya huu uchafu, kwa sababu niko peke yangu, huenda nikasimamishiwa hadi ya kumsingizia mtu, na kubaki kimya pia inaniuma, maana huyu ni mke wangu, sijui nafanyaje katika hili. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha utaratibu kwamba kwa mke na mume inatosha mmoja kutoa ushahidi, na kinachofanyika ni li'an, kwamba mume atatoa ushahidi mara nne kwamba huyu mke wangu nimemshuhudia anazini, na kama mimi nitakuwa muongo basi Allah anilaani. Na mke naye anakuja kutoa ushahidi mara nne, kama atapinga. Akikubali ina maana anafanyiwa hadi ya mzinifu, anapigwa mawe mpaka anafariki. Lakini kama atakataa, naye atakataa mara nne, kwamba nashuhudia mume wangu ni muongo katika hili, Allah alaani kama mume wangu atakuwa mkweli na mimi nitakuwa muongo. Ikifika hapo, ina maana huyu kathibitisha, huyu kakaa naye, mtuhumiwa amekataa, basi kinachotokea hii ndoa inavunjwa na hawa watu wawili hawatarudiana tena milele, na hakuna atakayepigwa mawe, sababu mtuhumiwa amekataa na hakuna shahidi mwingine zaidi ya kula viapo. Hii inaitwa al-li'an. Ilitokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na haya mambo yalitokea kwa hikma nyingi. Miongoni mwa hizo, ili baadhi ya hukumu zipate ubainifu, si kama ambavyo baadhi ya watu wanatumia matukio kama haya kwa ajili ya kutetea upande wao wa maasi. Yuko mmoja alimfuata mke wa mtu, anataka kufanya naye machafu, akamletea hoja kwamba tukizini sisi sio wa kwanza, hata masahaba walizini. Sema hata masahaba walizini. Kama ilitokea masala haya ya li'an, maana yake kuna watu walizini katika masahaba. Kama imetokea kuna masahaba walifanywa hadi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, maana yake walizini. Sasa kama masahaba walizini, sisi kuna ajabu gani kuzini? Mtu anasema haya maneno kumwambia mwanamke ambaye anataka afanye naye uchafu. Yaani kweli hata kama haya yalitokea tunatakiwa tuyaige. Naam, masahaba nao ni wanadamu, lakini iwe itakavyokuwa, tilka ummatun mukhtara, ile ni jamii maalum ambayo ilikhitariwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wale watu wakosea watakavyokosea, lakini kheri zao zinaghilibu shari zao. Ndio maana makosa yao yanatumbukizwa kwenye bahari ya mema yao. Inafika wakati yale makosa hatutakiwi tena kuyasimulia na kuyataja. Kwa hiyo naam, haya mambo yalitokea kwa hikma nyingi, lakini vile vile iwe ni sababu ya kupata masomo kwamba hili lilitokea wakati wa Mtume, hukumu gani ilijiri, ili nasi tuchukue hiyo hukumu tuitabikishe kwa wale ambao wanaweza wakateleza kufanya makosa ya mfano huo. Inasemekana huyu sahaba ni katika au ni sahaba wa mwisho kufariki katika mji wa Madina mwaka wa 91 akiwa na umri wa miaka 100. Akiwa na umri wa miaka 100. Al-Hafidh Ibn Kathir ametaja kwenye kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya ahdathu au matukio ya mwaka 91, akataja katika yale yaliyotokea ni kufariki kwa huyu sahaba akiwa na umri wa miaka 100. Kwa hiyo anaeleza baadhi ya wanahistoria kwamba huyu ndio sahaba wa mwisho kufariki katika mji wa Madina mwaka wa 91 akiwa na umri wa miaka 100. Taban hii si kauli ya wanachuoni wote kwamba huyu ndio sahaba wa mwisho kufariki katika mji wa Madina. Wengine wanasema si huyu, ni Mahmud ibn Rabi' al-Ansari Ndiye sahaba mwisho kufariki katika mji wa Madina ikiwa ni mwaka wa 99 min alhijrati an-nabawiyya. Kwa hiyo katika wale waliotajwa, wallahu a'lam, katika wale waliotajwa kwamba ndio wa mwisho kufariki katika mji wa Madina ni pamoja na huyu sahaba ambaye ni Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi au Sa'd ibn Sahl as-Sa'idi. Na huenda hii ikhtilafu ima Mahmud ibn Rabi' al-Ansari au Abu al-Abbas Sahl ibn Sa'd, sababu ya wanachuoni pamoja na kuthibiti usahaba wa Mahmud ibn Rabi', kwa sababu Mahmud ibn Rabi' radiyallahu ta'ala anhu, bwana mtume anafariki yeye ana miaka 4 au 5, miaka 4 au 5, yeye ana miaka 15. Kwa hiyo wengine wakasema miaka 4 5, kweli hata tukimzingatia kuwa ni sahaba, lakini huyu kidogo yani usahaba wake mwepesi, bado mdogo yani. Kwa hiyo huenda kwa mtazamo huo wakamfuta kwamba ndio sahaba wa mwisho kufariki katika mji wa Madina, wakarudi kwa huyu ambaye mtume anafariki yeye kidogo alikuwa tayari ameshafikia umri wa baligh, wakasema huyu ndio wa mwisho, amefariki mwaka wa 91. Wala ala sahih, wallahu a'lam, yani hii kauli iliyosema sahaba wa mwisho kufariki ni Mahmud ibn Rabi' al-Ansari mwaka wa 99, kwa sababu huyu ni 91 na yule ni 99, na madamu sahaba wa Mahmud ibn Rabi' al-Ansari umethibiti, basi na yeye ni katika masahaba radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Na kilichofanya wathibitishe usahaba wake na wazikubali vile vile riwaya zake huyo Mahmud ibn Rabi' al-Ansari, wanasema kweli alikuwa mdogo, lakini kuna mambo aliweza kuyasimulia yaliyotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema nakumbuka kipindi fulani Bwana Mtume alichukua maji akayatia mdomoni alafu akatemea usoni. Nakumbuka hili tukio. Kwa hiyo anasema kama anakumbuka hili, ina maana ana haki ya kutuelezea yote aliyoyasikia au aliyoyaona kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam moja kwa moja. Kwa hiyo inafaa kumthibitishia usahaba, wallahu a'lam. Kwa hiyo mwaka aliyofariki ilikuwa ni mwaka 91 fi baadhi al-aqwal, na kwenye kauli nyingine wanasema ulikuwa ni mwaka wa 88 min al-hijrati an-nabawiyya. Idadi ya hadithi zilizopokelewa kutoka kwake ni hadithi 188. Al-Imam al-Bukhari pamoja na al-Imam Muslim wamefikiana juu ya hadithi 28, wa farada al-Bukhari bi 11, lakini al-Imam al-Bukhari pekee kutoka kwa sahaba huyu alipokea hadithi 11. Hii ndio tarjama fupi inayohusiana na sahabiyu hadha alhadith Abu al-Abbas au Abu Yahya Sa'd au Sa'di ibn Sahl as-Sa'idi au Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu, radhi za Allah zimfikie. Qal, amesema huyu sahaba, jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa mtume alayhi salatu wassalam. Jaa rajulun hakadha mubhama, kuna mtu mmoja alikuja kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa taban hadha la yu'athiru fi sihhati alhadith, kutokutajwa huyu mtu kwa jina lake haiathiri katika usahihi wa hadithi, pamoja na kuwa mtu huyo ni sahaba, lakini pia mtu huyo sio maudhui ya hadithi, ni swali lake tu ndilo tunalolitaka ili tupate jibu la bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hili jibu ndio muhimu. Kwa hiyo hata kama muulizaji hatutamjua, la yaqdahu dhalika fi sihhati alhadith. Jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna bwana mmoja alikuja kwa mtume alayhi salatu wassalam. Jaa li talab alilm, alikuja kwa mtume ili atafute ilmu, na katika njia za kutafuta ilmu ni pamoja na kuuliza maswali. Faqala dhalika ar-rajul, akasema yule mtu aliyekuja, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah. Dhahir hadha al-kalam, huyu mtu hakuwa mgeni sana kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu jinsi alivyomuita bwana mtume alayhi salatu wasalam inaonyesha anajua manzila yake na heshima anayostahili kupewa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khilafa al-a'rab, Tofauti na mabedui wanaotoka nje ya mji wa Madina, walikuwa wanapokuja kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kidogo hata lugha ya kumuita inakuwa ni lugha nzito ile ya kibedui bedui, ya Muhammad na mfano wake. Kwa hiyo huyu kaanza na lugha ya kistaarabu, lugha ya heshima, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, dullani ala amali, nielekeze, nifunze juu ya amali ambayo idha amiltuhu, nikiifanya amali hiyo, ahabbani Allah, Allah atanipenda, wa ahabbani nnas au ahabbani nnas, na watu pia watanipenda. Huyu anataka apate huku na huku, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Anataka watu wampende, lakini Allah pia ampende. Wa hakadha insan, na hivi mwanadamu ndivyo alivyo. Hakuna ambaye anapenda kuchukiwa, ijapokuwa kuchukiwa kusimzuie mmoja wetu kufanya kheri ambazo anaweza kuzifanya, lakini kila mmoja anapenda kupendwa. Hakuna ambaye anapenda kuchukiwa. Tunapenda tupendwe na watu na tunapenda vile vile tupendwe na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba mahaba ya Allah yanatangulizwa juu ya mahaba ya watu, na ndivyo ilivyokuja katika hadithi, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah, Allah atanipenda. Kwa hiyo himma yangu ya kwanza ni kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia nataka nifanye amali ambayo watu pia watanipenda. Kwa hiyo min ni'ami Allah subhanahu wa ta'ala ala 'abdihi an yulqiya fi qulubi an-nasi mahabbatahu, katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja wake ni kuweka upendo wa huyo mja katika nyoyo za watu. Hadhihi ni'ma 'azima. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, innal ladhina amanu wa 'amilu s-salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Kama kweli unataka kupendwa na watu, Allah anasema hakika wale walioamini wakatenda matendo mema, Allah subhanahu wa ta'ala anawawekea upendo katika nyoyo za watu. Taban kuna asbabu nyingi za kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna vitu vingi ambavyo ukifanya vile vile vinakubalika shar'an na watu watakupenda, lakini vyote hivyo vimekusanywa kwenye jibu fupi alilolitoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika yale ambayo ukiwa nayo Allah atakupenda na watu watakupenda, awalan al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kupendwa na Allah, ni sababu pia ya kupendwa na watu. Walaalla almurad binnas hum ahlu alkhair, na huenda watu wanaokusudiwa hapa ni wale watu wa kheri ambao wanajua baya na wanajua zuri. Wa illa watu wa shari kawaida yao hawapendi watu wa kheri, bali wanawapenda watu wa shari wenzao. Na ili upendeze kwa watu wa shari lazima uwe mfanya shari. Ukiwa mtu wa kheri watakushangaa, bali watakunyanyapaa pia, kwamba angalia anavyojifanya huyo, ajifanya ajua, ajifanya mwema, kula maisha ndo haya. Kwa hiyo hawatakupenda, hawatakuweka karibu. Lakini watu wa kheri wanaomtambua Allah, ukifanya kheri watakupenda. Kwa hiyo ya kwanza, ili upendwe na Allah, upendwe na watu, al-imanu billah, ujipambe na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru thani, jambo la pili, taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana pana ya taqwa Allah, sababu anayemcha Allah huyo anakuwa ni kipenzi cha Allah, na anayependwa na Allah, Allah anaweka upendo katika nyoyo za watu kumpenda huyo anayependwa na Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Man hum awliya Allah? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hawa ndio awliya Allah. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man adha li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, yoyote ambaye atanikerea kipenzi changu huyo nimemtangazia vita.
Bimaana anayependwa na Allah ni almu'min attaqi, ni mu'min ambaye ni mcha Mungu. Na huyu akipendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, automatic Allah anatuamrisha tumpende. Allah anatuamrisha tumpende, bali anaweka upendo katika nyoyo zetu kumpenda mtu wa sampuli hiyo. Kwanza tunaamrishwa tumpende. Ndio maana hii hadithi, man adha li waliya, atakayenikerea kipenzi changu, huyo nimemtangazia vita. Kwa maana sisi tunatakiwa tusiwakere vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tusiwe tumetangaziwa vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sifa ya kwanza al-iman, sifa ya pili at-taqwa, ucha Mungu. Lakini vile vile jambo la tatu ili tupendwe na Allah subhanahu wa ta'ala, na hili lina mahusiano na jambo la pili, al-amalu salih, ni kutenda matendo mema. Kutenda matendo mema. Taban matendo mema yana mahusiano na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yatakuja kufafanuliwa zaidi kwenye vipengele kadha wa kadha kwenye jibu la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wanachotueleza ahlul ilmi fi hadhihi nukta wa fi hadha sual kwamba si vibaya mtu kutafuta kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni wajibu, kama ambavyo si vibaya mtu kutafuta kupendwa na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia zile njia ambazo zinafaa kisheria, si kwa kuyafanya yale ambayo yanapendwa na watu hata kama hayapendwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo itakuwa si njia sahihi, kwamba una wenzako wavuta sigara ili wakupende na wewe uvute sigara. Hapana. Kuna wenzako ni wazee wa auti, wanatoka vilabu, pombe, kitu gani, ili wakupende na wewe ujumuike nao. Hapana, sababu haya yote hayapendwi na Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna kheri katika kupendwa na watu wa shari, bali kheri ni katika kupendwa na watu wa kheri. Ukipendwa na watu wa kheri, upendo huu utakunufaisha fi dunya wa fil akhirah. Ukipendwa na watu wa kheri, huu upendo utakunufaisha fi dunya wal akhirah. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Wote waliokuwa wanapendana katika misingi ya shari watachukiana na kukimbiana yaum al-qiyama, lakini waliokuwa wanapendana katika misingi ya kheri wataendelea kubaki ni ndugu wanaopendana fi dunya, lakini vile vile siku ya kiyama. Bal kuna watu watafanyiwa shafaa, watafanyiwa maombi na marafiki zao waliokuwa nao hapa duniani, waliounga urafiki kwa ajili ya Allah. Kuna watu watatumbukizwa motoni, marafiki zao waingizwe peponi. Wale marafiki watamwambia Allah, ya Allah, kuna fulani na fulani na fulani tulikuwa tunasuhubiana katika mambo ya kheri fi dunia, mbona hatuwaoni hapa dunia, hapa peponi? Hakika raha yetu haikamiliki bila ya kuwepo fulani na fulani na fulani. Aina huyu wako wapi? Allah atasema wako motoni. Ya Allah, tunakuomba ili furaha yetu ikamilike, watoe wajumuike nasi. Wanawafanyia shafaa na Allah anaikubali hiyo shafaa na kwenda kuwatoa. Watabaki wale ambao wao na marafiki zao wote motoni. Nani atamwombea mwenzake atoke? Kwa hiyo watakapotolewa wale wanaotoka kwa shafaa za marafiki zao, malaika wanauliza wale waliobaki, ninyi hamna marafiki kule peponi wakaombea? Wenzenu washatoka hapa, hamna marafiki kule? Watasema fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim, sisi hatuna wa kutuombea wala hatuna marafiki. Marafiki zetu wote tuko humu pamoja yani. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Al-Allama Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullah, yani amefanya mambo mengi sana. Alikuwa ni khatibu ambaye darasa yake inahudhuria miat minan nas. Ametunga vitabu, ametoa sadaqa, amewafunza watu ilmu.
Lakini siku moja anawaambia wanafunzi wake maneno ya kuhuzunisha, akawaambia, jamani, niko na nyinyi leo, lakini iko siku tutaachana, mtatangulia nyinyi au mtatangulia mimi. Ikitokea Allah amewaingiza peponi, alafu msinione mimi. Ibn Jauzi anawaambia, Allah akiwaingiza peponi alafu msinione mimi, muulizeni Allah subhanahu wa ta'ala, yuko wapi Ibn Jauzi? Huenda nikawa niko motoni, lakini kwa maombi yenu Allah subhanahu wa ta'ala akanihurumia, akanitoa, akanijumuisha ndani. Kwa hiyo kupendwa na watu wa kheri hasa ndiyo jambo linalotakiwa, na wala si kupendwa na watu wa shari. Upendo wa watu wa shari ni khasara fi dunya wa fil akhirah. Dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas, nifundishe amali ambayo nikiifanya nitapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na nitapendwa na watu. Yani katika faida kubwa tunayopata hapa, kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala hakuji kwa matamanio tu, kwamba natamani Allah anipende. Naam, unatamani Allah akupende, umefanya nini ili upendwe na Allah subhanahu wa ta'ala? Maana yake ni kwamba lazima ufanye kitu ambacho ni sababu ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baada ya hapo utaraji kwamba Allah atakupenda. Ndio maana huyu sahaba anauliza ala amal, dullani ala amalin, nifundishe jambo, kitu ambacho nikifanya Allah atanipenda. Kwa hiyo kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala hakuji tu kwa kule wewe kutamani, natamani Allah anipende, nataraji Allah anipende. Madha fa'alta, umefanya nini ili upendwe na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo lazima ufanye kitu iwe ni sababu ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa illa itabaki kuwa ni matamanio, matarajio ambayo hayajajengeka juu ya msingi madhubuti. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, na hili jibu ndio la kuangalia kwa macho yote. Akasema alayhi salatu wassalam, izhad fi dunya. Kampa majibu ya pande zote mbili, lakini akaanza na kile ambacho ni muhimu. Izhad fi dunya, ipe nyongo dunia, yuhibbuka Allah, Allah atakupenda. Swali limejibiwa kwa jibu fupi, lakini ni jibu ambalo limebeba vitu vingi mno. Izhad fi dunya, ipe nyongo dunia. Bas ukifanya hili yuhibbuka Allah, Allah naye atakupenda. Ikiwa swali gumu namna hii alafu limetolewa majibu rahisi, ina maana haya majibu si rahisi kama yalivyo, ni majibu ambayo yamebeba vitu vingi. Ndio maana leo ikizungumziwa az-zuhud, kinazungumziwa kitu cha juu sana, na inaonekana ni kitu cha watu maalum. Kimepita ngazi ya uchamungu, kimepita ngazi ya wara, chenyewe kinakuja baada ya hizi daraja mbili, taqwa Allah, alwara, alafu inakuja az-zuhud. Kwa hiyo ni kilele ambacho ukifikia kinahitajia hatua na mchakato. Maanao ili ufikie kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna sehemu fulani unatakiwa ufike, ndio utapata hubbullah, ndio utapata hata ile ladha ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu katika kupendwa na Allah kuna ladha. Ladha hiyo utaifikiaje? Izhad fi dunya, ipe nyongo dunia. Katika mambo ya muhimu hapa ni kujua hiyo zuhudi maana yake ni nini. Sababu kila mmoja anaifasiri zuhudi kwa maneno na kwa vitendo, huenda kwa tafsiri ambayo inapingana na misingi ya sheria. Mara nyingi ukisema zuhudi, baadhi wanaelewa ni kuishi duniani kama vile haupo duniani, bimaana duniani umetoka na akhera pia unatafutwa, fa anta baina dhalik. Wanaona hii ndio zuhudi. Uelewa huu pia upo. Ndio maana al-Imam Sufyan bin Sa'id al-Thawri alayhi rahmatullahi ta'ala, yeye katika kuielezea zuhud akasema, az-zuhdu fi dunya qasru al-amal laysa biakli al-ghalidh wala bilabsi al-aba. Maana ya zuhudi katika hii dunia ni kutokuwa na matarajio marefu.
Ni kuishi duniani ukijua kwamba dunia ni safari fupi sana, ni maandalizi kwa ajili ya kwenda katika maisha marefu. Maisha ya dunia ni maisha mafupi. Kala qasrul amal, ni kuwa na matarajio mafupi, ukiamini kwamba dunia ni sehemu ya maisha pia mafupi. Qala laysa biakli alghalib, zuhudi maana yake si kula vyakula vigumu. Zuhudi si kula vyakula vigumu, kwamba wewe mkate wataka ule na siki. Kwa nini? Kwa sababu Mtume kala hivyo. Hata kama una rosti hapo, na Mtume kala na siki, lakini Mtume pia kala tharidi, mkate kwa nyama, Mtume pia kala. Wewe unapopata mkate hutaki hata kuutumbukiza kwenye chai, wasema nitakula mkate kwa maji. Hii hapana, sio ucha Mungu kabisa. Laisa biakli alghalidh. Kwa hiyo zuhdi si kula vyakula vigumu, wala bilabsi alaba, wala kuvaa nguo ngumu. Hii sio zuhdi, kama wanavyoelewa baadhi ya wale walioelewa uelewa usiokuwa sahihi, kwamba yeye kujimwaga mwaga juu ya meza anaona hapana, kuvaa nguo nzuri anaona hapana. Kwa hiyo akila vikavu na akavaa nguo mbaya zilizochakaa na kuchoka, anaona hii ndio zuhudi, ndio kilele cha uchamungu. Hadha la yasihu. Sakula vizuri, Bwana Mtume karuhusu, Qur'ani pia imeruhusu, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Aliwahi kuulizwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana. Je, hivi ni kibri? Alisema inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal. Allah ni mzuri, anapenda vizuri. Uwe na akida nzuri, uwe na imani nzuri, uwe na akhlaki nzuri, muonekano mzuri, mavazi mazuri. Kibri sio hicho. Alkibru bataru alhaqi wa ghamtu nnas. Kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Kwa hiyo tafsiri ya zuhudi si kula vyakula vigumu au kuvaa mavazi makongwe chakavu. Hiyo sio zuhudi, haitoshi kuwa ni alama ya zuhudi. Kwa hiyo wako walioelewa zuhudi kwa maana hii ambayo ameikataa mwanachuoni Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, na maneno ya wanachuoni ni mengi katika kuielezea zuhudi, lakini wanasema kama alivyosema al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba katika wanachuoni walioelezea zuhudi kwa maana yenye kukusanya ujumla wa yote yaliyoelezewa na wanachuoni, tena maana sahihi, anasema ni Abu Suleiman Ad-Darani alayhi rahmatullahi ta'ala. Wanachuoni mbalimbali wameelezea maana ya zuhud fi dunya, lakini huyo mwanachuoni wanasema maneno yake yani yamekaa vizuri mno. Yeye anasema az-zuhud, yaangalie vizuri haya maneno, tarku ma yushghiluka an dhikrillah, tarku ma yushghiluka anillahi azza wa jalla. Hii ndio zuhud basi, tarku ma yushghiluka anillahi azza wa jalla. Zuhudi manake ni kuacha kile ambacho kitakushughulisha na Allah, kile ambacho kitakushughulisha kikufanye umsahau Allah, umwache Allah, uwe mbali na Allah. Zuhudi ni kukiacha kitu hicho, khalas. Kwa hiyo kama nguo nzuri inakushughulisha ukamsahau Allah, zuhudi ni kuiacha hiyo nzuri ukavaa mbaya, mfano. Sawa sawa. Kama kuna nguo ukiivaa inakushughulisha unamsahau Allah, iache hiyo nguo. Ni mfano nguo huu, lakini mfano huu unaingia katika kila kitu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alishawahi kuiacha nguo kwa sababu ilianza kumshughulisha nguo. Alikuwa anavaa na yeye vizuri, lakini siku moja alivaa labisa thawban lahu a'lam, alivaa nguo ina mistari mistari, inapendeza mashaallah. Akaingia kwenye swala, kwa hiyo ile nguo ikamshughulisha wakati yuko ndani ya swala, anaitazama hivi, si inatokea
Mara nyingine unakula papa mpaka unajitathmini huko ndani ya sala. Wala hichi kitu leo si chetu. Toa.
Fi salati. Kwa hiyo kilitokea kitu cha mfano huu kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Baada ya swala akasema hapana. Akaenda kuivua ile nguo akaikunja, akawapa masahaba, akawaambia idhhabu bithawbi hadha ila Abi Jahmi waatuni biambijaniyati Abi Jahmi. Hii nguo jamani ipelekeni kwa fulani, kanileteni nguo yake fulani, ambijania, nguo ambayo haina mistari. Kabadilisha kwamba nguo hii mpeni fulani, mimi nileteni nguo nyingine. Kwa nini kapewa fulani? Huyo fulani haitomshughulisha? Au Bwana Mtume hawatakii kheri wengine? Taban yeye ilimshughulisha ndani ya swala, ilimshughulisha anillahi azza wa jalla. Kwa hiyo ili isiendelee kumshughulisha, akasema hii nguo hapana, sitaki tena, pelekeni fulani, mleteni nguo yake fulani. Kwa hiyo kama nguo ndio inakushughulisha anillah, hiyo nguo achana nayo, hadha huwa zuhud. Kama kuna chakula kinakushughulisha anillah, achana na hicho chakula, hadha huwa zuhud. Na kwenye chakula pia tuelewane, kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema la salata bihadrati at-ta'am wala wa huwa yudafi'u anil akhbathain. Swala haikamiliki kuwa sahihi kwa yule ambaye tayari chakula kimeshaletwa mbele yake na nafsi yake inatamani hicho chakula, huyu anatakiwa ale kwanza, alafu ndio akaswali. Wala swala haitakuwa sahihi kwa yule ambaye anazuia moja kati ya hali mbili, imembana kwa kweli, yani kiasi ya kwamba yuko ndani ya swala lakini miguu haitulii, mara kakunja hivi, mara kakunja hivi, kumbe huku hali si tete, hayupo tena na imamu, yeye anajishughulikia kwamba nitajizuiaje mpaka nimalize swala. Hapana, kajisaidia hata kama ni katikati ya swala, lakini kama hali taabani, toka kwenye swala kajisaidia, alafu utakuja kumaliza, kuliko ile kubanabana kwamba hii nitatoboa, ngoja kwanza, kwa sababu uani kule kuna jambo, mimi niingie kwenye swala alafu nikishamaliza. Kama kweli unaweza kujizuia isiwe sababu ya kutoa katika khushu, tafadhali. Lakini kama hali ni tete, nenda huko, hata kama utapitwa na swala ya jamaa, maadamu ulikuwa na hiyo dharura, kajisaidia, ukishamaliza utakuja kuswali. Kwa hiyo ikiwa Bwana Mtume karuhusu kwamba ikiwa kuna chakula kula, alafu ukaswali hata kama kuna rakaa zitakupita. Lakini hapa tunasema zuhudi ni kuacha kile ambacho kinakushughulisha na Allah azza wa jalla. Mbona hiki chakula kitakuwa kinashughulisha? Na Bwana Mtume karuhusu endelea kula, alafu baada ya hapo ukaswali. Taban hili si jambo ambalo linatokea katika hali ya kujikariri, mtu kushughulishwa na chakula, na si kwa kila aina ya chakula, na si katika kila hali. Kuna hali ambayo labda una njaa sana, sawa sawa, alafu chakula kimeletwa mbele yako, alafu ni chakula ambacho nafsi yako inakipenda mno hicho chakula, chakula cha hamu, una njaa, una hamu na hicho chakula, alafu chakula kimeshahudhurishwa. Hapa hata ukienda kuswali automatic akili yako itabaki juu ya kile chakula. Sasa ukute ni mazingira ambayo ukienda kuna wenzako wanaweza wakaja wakakufinika kwamba kwa mazingira jinsi yalivyo, mpaka ni kutoka kuswali kuna wahuni hawa, sijui kama nitakuta hii chakula hapo. Automatic, yani hata ukiingia katika swala wewe utakuwa haupo kwenye swala, lakini chakula kiko kwako, hata kama ni biriani, una uhakika nikirudi nitakikuta na ndio nitakuwa na utulivu zaidi. Na hiki chakula kwako umekizoea, nenda kaswali kwa khushuu, kwa tumanina, alafu utarudi utakula. Kwa hiyo kile kipindi ambacho tumeruhusiwa kuacha swala ili tule, unakuta si hali ya kawaida, ni hali ambayo inatokea mara moja moja kwa kuzingatia vitu kadhaa wa kadhaa. Lakini kwako ikiwa ni hali ya kudumu kwamba wewe panapokuwa na chakula basi hakuna kitu kinaendelea, hapa hiki chakula itakuwa kimekushughulisha ukamsahau Allah azza wa jalla. Hebu liepuke hili, tarku ma yushghiluka anillahi azza wa jalla. Hii ndio zuhud kama alivyoeleza Abu Suleiman ad-Darani.
Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, baada ya kueleza haya maneno akasema innahu hasan, haya maneno yake ni mazuri sana. Wa innahu yajma'u ma qila fi zuhdi min al-ibarat al-mutanawi'a wal-ibarat al-mukhtalifa liannaha tarji'u ila hadha al-ma'na. Na katika uzuri wa kauli hii ya Abu Suleiman ad-Darani alayhi rahmatullahi ta'ala, imekusanya kauli nyingi za wanachuoni katika kuelezea maana ya zuhudi, kwa sababu zote pamoja na kutofautiana katika ibara zinarudi katika maana hii aliyoeleza Abu Suleiman ad-Darani, wa hiya kaunu al-insan yatruku ma yushghiluhu 'an Allahi azza wa jalla. Zote zinarudi katika maana ya kwamba mwanadamu ili ahesabike kuwa ni zahid, aache yale yanayomshughulisha na Allah azza wa jalla. Izhad fi dunya, ipe nyongo. Tumefasiri hivyo Kiswahili na ndivyo wanavyofasiri Waswahili, ipe nyongo dunia, kwa maana hii iliyoelezwa na Abu Suleiman ad-Darani. Kila kilichopo duniani ambacho kitakushughulisha anillahi azza wa jalla, zuhudi ni kuachana nacho, zuhudi ni kuepukana nacho. Ikiwa hivi ndivyo, maana yake ni kwamba mtu hajakatazwa kuitafuta dunia, lakini isimfikishe katika hatua ambayo itamtoa katika lengo mama. Lengo mama ni lipi? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ikusanye dunia, itafute dunia, lakini yale uliyopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala yatekeleze. Uko kwenye fantashiru, umefika muda wa swala, simamisha kazi, nenda kaswali. Uko ndani ya shughuli yako, limekuja la dini ambalo ni muda wake, simamisha hii shughuli yako, fanya lile ambalo muda wake umefika. Lakini ikifika wakati unachelewesha yale ambayo umepangiwa na Allah ili haya yako yaende, hapo tayari dunia imekushughulisha, umemsahau Allah. Hata ukila chakula kigumu, ukivaa nguo chakavu, wewe huwezi kuitwa zahid. Sababu hizi mara nyingine zinaweza zikawa alama za nje, lakini zuhudi inaingia katika maisha yako ya kila siku kwa ujumla wake. Izhad fi dunya, ipe nyongo hii dunia hii ambayo tunaishi ndani yake. Na hii dunia imeitwa dunia kwa sababu ni kitu duni. Imeitwa dunia dunia kwa sababu ni kitu duni, shay'un dani. Kwa hiyo dunia hii ni dunia fi martaba, ni duni katika martaba, bi maana ukilinganisha na akhira, hii dunia tunayoishi si lolote, si chochote. Kwa hiyo dunia yenyewe hata ukiangalia jina lake inakutaka uyape nyongo yale ambayo yatakushughulisha na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu inaitwa dunia bi maana kitu duni ukilinganisha na akhira na zile starehe zilizopo akhira. Dunia iko mbali sana. Qala alayhi salatu wassalam, la mawdi'u sawti ahadikum fil janna khayrun min ad-dunya wa ma fiha. Ile sehemu ya kuweka hata bakora peponi, sehemu ambayo utaweka fimbo, ile sehemu ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Kale sehemu kidogo fil janna ambayo unaweza ukaweka tu fimbo hivi ikakaa, ile sehemu ile ni bora fil janna kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Ndio maana ikaitwa dunia kwa maana hiyo, bi maana dunia fi martaba. Na kuna taadili nyingine wanasema imeitwa dunia dunia fi zaman, sababu ipo kabla ya akhira. Lakini ili tuelewane, tuende vizuri, tuchukue hii maana ya pili. Imeitwa dunia dunia kwa sababu ya uduni wake. Zimekuja hadithi nyingi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi dhammi dunya wa bayani haqaratiha, katika kubainisha uduni wa hii dunia na kwamba si kitu ambacho kinatakiwa kimshughulishe mtu mpaka amsahau Allah subhanahu wa ta'ala, asahau wajibu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia inatuhangaisha sana kweli, mpaka tunatoka katika mstari Tunayasahau yale ambayo kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika hii dunia. Sasa muangalie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kutuelewesha jinsi gani hii dunia ilivyo na kuwa thamani yake ni thamani qalili hakiri. Imekuja katika Sahihi Muslim hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam marra bisuq wannasu kanafaihi. Siku moja Bwana Mtume alikuwa anapita sokoni, watu wakiwa wamemzunguka kulia kushoto. Famarra bijadiyin asakka mayitin, kaona kibuzi pale au kikondoo kimekufa, alafu kina visikio vidogo. Kina visikio vidogo. Kuwa na visikio vidogo ni aibu hata kabla hakijafa, lakini pia kimekufa hicho kibuzi. Bwana Mtume akakamata kile kibuzi akakishika hicho hilo sikio dogo hilo, akawa kama vile anakipiga mnada. Ayyukum yuhibbu an yakuna lahu hadha bidirhamin, nani yuko tayari kununua hichi kibuzi kwa dirham moja? Masahaba akasema ma nuhibbu annahu lana bishay, huyu hata bure hatumtaki, huyu hata bure hatumtaki. Madha nasna'u bihi, tutamfanya nini hata tukimchukua? Qala tuhibbuna annahu lakum, mnapenda ingekuwa huyu mbuzi ni wa kwenu? Qala wallahi law kana hayyan kana aiban fihi li'annahu asak fa kayfa huwa mayyit, huyu hata kama ingekuwa hai ana aibu kwa kuwa visikio vibutu. Sasa amekufa, ndio itakuwaje? Ana aibu nyingine kubwa zaidi. Faqala, akasema alayhi salatu wasalam, wallahi la dunya ahwanu ala Allah min hadha alaykum, kama hivyo ndivyo huyu mbuzi kwenu hana maana, basi dunia haina maana zaidi mbele ya Allah kulinda au kushinda huyu mbuzi asipokuwa na maana kwenu. Dunia haina maana zaidi mbele ya Allah kushinda huyu mbuzi asivyokuwa na maana kwenu. Kwa hiyo Bwana Mtume kavuta mpaka akawavuta mpaka wakaingia, ili waone jinsi gani dunia ilivyokuwa haina maana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa dunia hii ambayo nafasi yake ndiyo hii duni, inaanzaje kumshughulisha Muislamu mpaka akamsahau Allah Azza wa Jalla? Qala alayhi salatu wassalam fi dhammi dunya wa bayani haqaratiha, ma dunya fi al-akhirah illa kama yaj'alu ahadukum usbu'ahu fi al-yammi falyanzur bima tarji'u au bimadha tarji'u. Mfano wa dunia na yote yaliyomo yanayoonekana ya starehe na mfano wake, ukilinganisha na akhira, ni kama vile mmoja wenu kuchukua kidole chake akakitumbukiza baharini, alafu akitoe aone kitakuwa kimebeba maji kiasi gani. Kwa hiyo hii bahari ni kama vile akhira na starehe zake na neema zake, na yale maji yaliyobaki kwenye kidole ulichokitumbukiza baharini ndiyo kiasi cha starehe zilizopo hapa duniani. Wama alhayatu dunya fil akhirati illa qalil, mata'un qalil. Kwa hiyo starehe za dunia ukilinganisha na akhira ni kitu duni, ni kitu qalili mno. Kwa hiyo Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimekuja kwa wingi katika kubainisha uduni na udhalili wa hii dunia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hivyo ndivyo, hii dunia haitakiwi kumshughulisha Muislamu mpaka akamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kuwa wanadamu wanafikia hatua hiyo, na ni hatua ambayo inaweka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana Bwana Mtume alipoulizwa nijulishe amali ambayo nikiifanya Allah atanipenda, akamwambia izhad fi dunya, ipe nyongo hii dunia. Bimaana anaipa nyongo dunia haitamshughulisha akamsahau Allah. Lakini katika maana ya kuipa nyongo dunia ni kuyaepuka yote yaliyoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuyafanya. Allah ametuwekea njia mbili, hii ina mambo ya halali na hii ina mambo ya haramu. Na mambo ya haramu yanakushughulisha juu ya mambo ya halali. Bimaana unapoyafanya ya haramu, haya halali kwako yatakuwa hayana nafasi katika kila kitu. Hapo zuhudi itakuwa imekushinda. Ukija katika biashara, Kama utaacha miamala ya halali utaingia katika miamala ya haram, zuhudi tayari imesha kushinda. Ukija katika taat na ibadat, kama utaacha utaingia katika almaasi walmunkarat, zuhudi tayari imesha kushinda. Izhad fi dunya, ipe nyongo dunia hii ambayo ni hakiri, ni dhalili, na inawezekana kuipa nyongo kwa sababu haina maana. Ukifanya hivyo, yuhibbuka Allah, Allah atakupenda. Hizi aya na hadithi zilizokuja katika kubainisha uduni wa dunia na kwamba dunia haina maana, tunatakiwa tuzielewe vizuri, kwa sababu tunapozungumzia dunia ni usiku na mchana, au sio? Si ndio maisha yenyewe duniani ni usiku na mchana. Tunapoizungumzia dunia tunazungumzia maisha juu ya mgongo wa ardhi, sababu ndio sehemu. Tunapoizungumzia dunia tunazungumzia vilivyomo katika dunia, mimea, wanyama, wadudu na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo dunia inapotajwa kwa ubaya, huu ubaya haurudi katika hivi vitu. Huu ubaya na huu unyonge na uduni haurudi katika usiku na mchana, sababu usiku na mchana Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyosema ndani ya Qur'an, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa. Ubaya wa dunia na udhalili wa dunia wala haikusudiwi hii ardhi ambayo juu yake tunaishi, sababu ardhi Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya kuwa ni mihad, ndipo wanapokaa juu yake wacha Mungu wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile havikusudii viumbe vingine, viumbe hai na vile ambavyo si viumbe hai, sababu hivi vyote ni neema Allah subhanahu wa ta'ala katuumbia sisi wanadamu, kutuandalia mazingira rafiki kwa ajili ya kumtii na kuto kujishughulisha na hii dunia mpaka tukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, vyote hivi Allah kaviumba kwa manufaa na maslahi yetu. Lakini ubaya wa dunia unakuja wapi? Wa innama dhammu raji'un ila al-ishtighali bima fiha amma khuliqna liajlihi min ibadatihi ta'ala. Ubaya unakuja pale mtu anapojishughulisha kwa hivi vitu vilivyopo juu ya mgongo wa ardhi, kajishughulisha navyo mpaka akasahau kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu usiku na mchana, wanyama na vitu vingine vilivyoumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, vyote hivi Allah akatuwekea ili iwe ni ngazi ya kujikurubisha kwake, na hivi vitu ndio dunia yenyewe. Lakini hivi hivi kama tutavitumia vibaya, ubaya haurudi katika hivi vitu, ubaya unarudi katika matumizi. Ndio hapo dunia inakuwa hakiri, dhalili, haina maana kwa yale matumizi ambayo mtu atayafanya katika hii dunia. Lakini hivi hivi kama atavitumia vizuri, huyu mtu yuko kwenye kheri. Kama usiku wake ni qiyam, mchana wake ni siyam. Kama hii ardhi anaitumia, anatembea juu yake kwenda katika kutafuta riziki za halali, anasujudu juu yake, anamcha Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, kama wanyama wanaomzunguka, inakuwa ni sehemu ya kutambua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na kupata mazingatio. Huyu kaitumia dunia vilivyo, na dunia kwake imekuwa ni kitu cha maana, kwa sababu ilikuwa ni shamba kwa ajili ya maandalizi ya mavuno atakayoyafanya yauma kiyama. Lakini yule ambaye dunia kwake ni kitu kibaya na inastahiki lawama ni yule ambaye atayatumia haya yakamshughulisha akamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma inna an-nasa fi mailihim ila hadhihi ad-dunya ala thalathati aqsam. Ukiangalia watu katika kumili kwao kwenye hii dunia ambayo tunatakiwa tuipe nyongo, wako makundi mangapi? Matatu. Utachagua kundi lako. Kundi la kwanza na ndio jumhur, ni wale ambao wamezama katika starehe za dunia, wakaikusanya dunia kutoka kwa kila njia, lakini wakaitumia katika njia zisizokuwa sahihi, ikawa dunia ndiyo kusudio lao. Hawa wamepotea na wameangamia, na hawa wameghilibiwa na dunia baada ya wao kuighilibu dunia. Kundi la pili ni wale ambao wameichukua dunia kadri ya hitajio, Wameichukua dunia kadiri ya hitajio na wakaelewa lengo la wao kuletwa katika hii dunia, na kwamba starehe zilizoko duniani, uzuri wa dunia wanaouona, wakaelewa kwamba Allah katuandalia yote haya ili kwetu iwe sahali kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakatambua kwamba dunia vile vile ni makazi ya mtu kutahiniwa na kufanya maandalizi kwa ajili ya maisha ya kesho, siku ya Kiyama. Liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Kwa hiyo hawa hawakushughulishwa na dunia pamoja na starehe zote zilizopo duniani, pamoja na matamanio mingi yaliyopo duniani, lakini wametambua kwamba duniani sisi tupo kwa muda, na haya yote tunayoyaona iwe ni sababu ya sisi kujikurubisha kwa Allah, isiwe sababu ya kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Fahaulai ala khair, hawa kwa kwenye khair, na kundi hili limeachana upande wa pili kabisa na kundi lililotangulia. Kundi la kwanza wamemezwa na dunia, kundi la pili hawajamezwa na dunia, bali wameitumia dunia kama vile daraja la kuvuka kwa ajili ya kufika kwenye maisha ya milele ya kudumu. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujja wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna. Hawa ni ahlul khair. Kundi la tatu wamemega huku wakamega huku kidogo. Kina nani hao? Ni wale ambao wameitambua dunia lakini wakajimwaga mwaga katika kufanya mambo ya mubah, katika kufanya yale mambo ya matamanio ambayo yanafaa, pamoja na kwamba watakaoyafanya hayamtoi mtu katika haki, lakini ambaye yanampunguzia mtu katika daraja na fadhila. Sababu kuna watu wanashughulishwa na mambo ya mubahat katika hii dunia mpaka wanapoteza mambo ya wajibati. Yaani mtu anatawassaa katika starehe, pamoja na kuwa ni starehe za halali, lakini anajisahau mpaka anapitiliza, anayapoteza yale ya wajibu. Huyu si sawa na wa kwanza na si sawa na wa pili, lakini alipo anajipotezea fadhila. Na wako watu wa sampuli hiyo wanafanya starehe ambazo zinafaa, lakini zile starehe zinawatoa mpaka wanapoteza kufanya mambo ya wajibu ambayo walitakiwa kufanya. Yaani nitoe mfano katika starehe ambazo ni starehe za halali, ni pamoja na kusafiri kwa ajili ya kuangalia uzuri wa dunia. Alaysa kadhalika? Inafaa, na Qur'ani imetuamrisha qul siru fil ard fandhuru, angalieni Ngorongoro, utaenda wapi, utaenda wapi. Lakini kama hii tembea tembea hii itakutoa katika msingi, ni bora uache hii tembea ubaki katika kile ambacho ndiyo msingi. Uislamu haujakataza watu kujiachia katika kula vyakula vizuri vizuri, kwa mtaamua leo acha twende mbugani huko tukachome swala, kama tukachome bata, tukachome kitu gani, chomeni, lakini ukifika muda wa swala swalini. Lakini kama itafika wakati kwamba leo siku yetu ya kujiachia bana, leo hamna swala wala hamna kafara, hii starehe ya kula ilikuwa ni mubaha madamu hujafanya israfu, lakini kazi yenye kufikisha huko itakuwa yenye kufikisha mabaya. Lakini kuna wale ambao starehe sasa zinawatoa katika yale ambayo yalikuwa na umuhimu zaidi kuliko hizo starehe. Hawa bado wanabaki kwenye kundi la tatu na wanaendelea kuhatarisha usalama wao. Kwa hiyo kundi bora zaidi ni hii kundi la pili ambalo hawajinyimi katika dunia, lakini dunia haiwashughulishi wakaisahau akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Uislamu haujamuelekeza Muislamu kwamba aishi duniani kama vile hayupo. Hapana, hakuna Uislamu wa kidarueshi. Uislamu unakutaka uishi duniani kama vile upo duniani, na kweli upo duniani, lakini wakati huo huo usisahau kuitengeneza akhira yako. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu unamtaka Muislamu aishi katika hii dunia, aiimarishe hii dunia, aitengeneze hii dunia kwa Ajili yake na vizazi vitakavyokuja, lakini wakati huo huo maandalizi makubwa ayafanye kwa ajili ya safari yake ya akhira. Qala ulama, wanachuoni wanatueleza ili tufike kwenye hili alilolielekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe nyongo dunia Allah atakupenda. Wanasema kinachopelekea mtu kuwa zahid ni mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo, yani kitakachokusaidia wakati unaishi katika haya maisha ya dunia, dunia isikusahaulishe maisha ya akhira, dunia isikufanye ukamsahau Allah azza wa jalla, ni mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo ni haya yafuatayo: istihdaru al-akhirah walwuqufu baina yaday Allahi azza wa jalla. Siku zote yakumbuke maisha ya akhira na kumbuka kwamba utakwenda kusimamishwa mbele ya Allah azza wa jalla. Hii kitu kitaweka akili yako sawa. Ukikumbuka kwamba nitakufa, nitasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nitahesabiwa kwa yale niliyoyafanya. Haya mambo yanafanya akili yako ikae sawa na mwenendo wako vile vile uwe sawa. Sababu siku zote watu ambao dunia imejaa katika nyoyo zao hawataki kusikia habari za akhira, kwamba kuna kufa, kuna hisabu, kuna mizani, kuna jahannam. Hiyo habari hawataki. Na hii ilikuwa sababu kubwa ya makafiri kupinga haya mambo yote, kwamba jamani, mtakufa, mtafufuliwa, mtahesabiwa, kuna janna, kuna nar. Wasema ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama nahnu bimabuthin. Afufuki mtu hapa, tukifa ndo kufa, tutakufa, lakini tukifa ndio khalas. Sababu wanapotajiwa habari za mauti zilikuwa zinawakera mno, sio mauti tu, wakiambiwa jamani kuna kufufuliwa na kuna hisabu, sema hapana. Kifo wanakiogopa, lakini hofu inashtadi na inakuwa kubwa zaidi wanapoelezwa kuna kufufuliwa na kuna hisabu, sababu wanajua hii itawaharibia starehe zao za dunia. Kwa hiyo wewe Muislamu, ili siku zote usimame katika mstari wa sawa na ufikie katika zuhudi iliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika yale ambayo yatakukumbusha ni istihdaru al-akhirah wa istihdaru al-wuqufi baina yaday Allahi azza wa jalla yawm al-hisab. Siku zote kumbuka kwamba kuna maisha ya akhira na kumbuka kwamba utakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na utahesabiwa kwa kila ulichokifanya. Jambo la pili, ukumbuke kwamba starehe za duniani na mambo matamu matamu yaliyoko duniani yanaushughulisha moyo ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile huenda yakashusha daraja yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia yatapelekea uwe na kisimamo kirefu kwa ajili ya hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile katika kaburi. Kujishughulisha sana na starehe za kidunia kuna kuongezea maswali siku ya Kiyama. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Hili swali si linakuja, mali yako imeichuma vipi na umeitumiaje? Yule ambaye aliichuma katika njia za halali akaitumia katika njia za khairi, majibu yake yatakuwa mafupi. Lakini yule ambaye kapitisha hapa hapaeleweki, kapitisha hapa hapasomeki, hata pana vumbi vumbi, huyu kidogo atakuwa na muda mrefu wa kutoa majibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukilikumbuka hili litakufanya pia hata kama una neema fulani uitumie katika matumizi sahihi, na hii itakufanya usimame katika mstari wa zuhud. Lakini vile vile katika yale ambayo yatakusaidia kufikia daraja ya zuhud ni kutambua kwamba tabu unazozipata katika kuitafuta hii dunia na mara nyingine udhalili unaoupata, unakwenda kukutana na watu ambao ili mradi tu kwa sababu natafuta hela, wacha nijumuike na hawa watu, na kukumbuka uduni wa dunia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ukiyakumbuka pia yatakufanya ufikie katika kilele cha zuhud.
Kwamba napata tabu kuikusanya dunia, alafu baada ya hapo nini? Mara nyingine nadhalilika ili tu nipate tonge, nipate maisha fulani. Lakini hii dunia wenyewe anasema haina shukrani. Unaweza ukaitafuta kwa tabu alafu usifaidi. Kwa hiyo wakati unaitafuta hii dunia ukiyakumbuka yote haya yanakufanya uitafute dunia kwa uadilifu, kwamba natafuta hata kama kingi, lakini nisipite katika njia ambazo hazipendwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu wallahi unaweza ukatafuta mali kwa njia ya haramu alafu hata kuifaidi usifaidi. Yaani umeikusanya duniani kwa njia ya haramu ukaiacha, ikawa umeandaa tu mateso ya Kiyama. Sasa ikiwa hivyo ndivyo kwamba naweza kuhangaika, kuchakarika, nikadhulumu, nikanyang'anya, alafu wala sifaidi, nikaondoka kirahisi. Na ukishaondoka ina maana madhambi yapo. Kweli umepambana kuikusanya, umedhulumu, umepiga, umechinja, umeua, umeipata, alafu wala hujaila. Na hata ukiila dhambi iko pale pale. Kwa hiyo haya pia unatakiwa uyafikiri unapotaka kumdhulumu mtu, yeye anamdhulumu, alafu hii haki yake nitaitia mikononi, labda nitaitafuna, itaisha. Lakini je, dhulma itaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Inakusubiri hiyo dhambi, inakusubiri. Lakini kama mali umeitafuta kwa njia ya halali, hata kama hujaitumia, una wasiwasi gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Umepita njia sahihi, njia za halali, hujanufaika nayo, warithi wako watanufaika, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala una majibu mazuri ya kujibu. Kwa hiyo hili pia ukilitambua kwamba hii dunia jinsi ilivyokaa hii, unaweza ukapambana ukapambana, alafu mwisho wa siku unachopata ni dhambi tu. Hebu nipite njia ya sawa. Hii pia itakusaidia katika kubaki kwenye mstari wa zuhudi. Ndio maana baadhi ya wanachuoni walifikia kuichukia dunia, ni hatua ambazo za ajabu mno. Al-Fudail alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, law anna ad-dunya bihadafiriha uridat alayya halalan la uhasabu alayha lataqadhartuha kama tuqadharu al-jifa. Lau hii dunia yote ningepewa ya halali kabisa, wala sitohesabiwa kwayo siku ya Kiyama, basi mimi ningeipa thamani ile ile ya kiburu. Wachilia mbali watu wanaopambana, kuminyana, kudhulumu, kufanyaje. Yeye anasema hata kama nitapewa bure ya halali, kwa hatari ya dunia inawezekana ningeikataa. Haya ni baadhi ya mambo ambayo wanachuoni wameyataja, mtu ukiyazingatia angalau yanaweza yakakuzindua kufika katika hiyo zuhudi, kwa maana ya kwamba dunia isikushughulishe ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe nyongo dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda. Katika yale yatakayokusaidia kuipa nyongo dunia ni kuamini kwamba utajiri wa kweli ni utajiri wa nafsi, si utajiri wa mali. Kuwa na mali nyingi haitoshi wewe kuwa tajiri, bali pamoja na mali ni Allah subhanahu wa ta'ala kukuruzuku qanaa, ambayo ndio inaitwa utajiri wa nini? Utajiri wa nafsi. Kwa nini tunayataja haya? Kuna mtu dunia inamshughulisha na hii dunia haijawahi kumshibisha mtu hii. Yaani hata ukipewa dunia yote haikushibishi. Sasa hivi kila mtu anapewa kipande chake katika hii dunia, riziki yake. Lakini hata mwanadamu akipewa yote, kama moyo wake hauna qanaa, hii dunia haimtoshi. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala utajiri wa nafsi. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Kwa hiyo pamoja na kuwa una struggle kuitafuta dunia, kutafuta riziki, lakini wakati huo huo ili uwe na zuhudi, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku utajiri wa nini? Utajiri wa nafsi. Kwa sababu ukikosa utajiri wa nafsi, dunia lazima itakushughulisha, lazima. Na utajiri wa nafsi haupingani na utajiri wa mali, uko pamoja. Lakini ukiwa na mali na huna utajiri wa nafsi, milikisho utakavyomilikishwa havitakutosha. Anasema alayhi salatu wassalam, law kana libni adam wadin min dhahabin latamanna an yakuna lahu wadiyan, walau kana lahu wadiyan latamanna lahu ma thalitha wala yamlau batnahu illa turab.
Jangwa zima limejaa dhahabu, utatamani jingine, ukipewa jingine utatamani la tatu, na hakuna kitu kinajaza tumbo la mwanadamu zaidi ya mchanga. Kwa kutafuta mali ni kitu kizuri, lakini ili sikutoe katika zuhud ni lazima vile vile umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kuruzuku qanaa na kuruzuku utajiri wa nafsi. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe nyongo dunia, Allah atakupenda. Maneno mafupi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini yamebeba maana kubwa mno mno. Kwa hiyo ili upendwe na Allah subhanahu wa ta'ala, yatekeleze yale ambayo Allah anataka uyatekeleze, wala dunia isikushughulishe ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo sisi adui yetu mkubwa dunia. Wengine wanasema maisha. Shekhe, mbona siku hizi uko hivi? Maisha. Mbona umebadilika hivi? Maisha. Mbona imekuwa hivi kazi? Ndio maisha, ndio dunia yenyewe hiyo. Kwa hiyo tunaona kabisa dunia inatuvuruta, lakini bado tunayo tu. Na tukiendelea kung'ang'ania itatutumbukiza pabaya. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe nyongo dunia, Allah atakupenda. Kwa maana hiyo aliyoeleza Abu Suleiman Ad-Darani, wala si maana ya kuvaa nguo kuu chakavu au kula vyakula vigumu, hapana. Sema alayhi salatu wassalam, wazhad fima inda an-nas yuhibbuka an-nas, yapuuze yanayomilikiwa na watu, watu watakupenda. Na hii ni siri kubwa sana. Ukitaka uishi na watu kirafiki, usiwe na mpango na vile wanavyo vimiliki, usiwe na mpango na vile wanavyovimiliki. Hebu tosheka na kile ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu maumbile ya mwanadamu hapendi kuomba hata kama anacho. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah ukiacha kumuomba anakasirika, lakini mwanadamu ukimuomba anakasirika. Allah ukimuomba anafurahi, ukimwacha anakasirika. Lakini mwanadamu ukiacha kumuomba ndio anapenda, ukimuomba anakasirika, kinyume nyume kabisa. Kwa hiyo ukitaka kuishi salama, uone watu wanakupenda, usikodolee vile wanavyo, usikodolee macho vile wanavyovimiliki. Tofauti na hivyo utapoteza tu heshima yako, uwe utakavyokuwa. Lakini kama ni wewe wa kuombaomba vitu vya watu, basi amini kwamba watu hawatakuwa na mapenzi na wewe, hata kama watakupenda, lakini ni mdomoni tu. Ukiwapa mgongo na kusema yule shekhe wa shekhe wa mzinga yule, si mchezo, mpaka vocha anaomba. Kwa hiyo bora ubaki bila vocha kuliko kuomba vocha. Bora ubaki bila kitu kuliko kuomba kitu. Taban wapo watu ambao wanahitajia, lakini kuomba si swala zuri. Ndio maana wale ambao wana uwezo wa kusaidia wameelekezwa wasaidie kabla ya kuomba. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Kuna watu wanaomba, kuna watu hawawezi kuomba. Na haijawahi kutokea omba omba akapendwa hata siku moja. Omba omba huwa hapendwi. Hata yule ambaye ana haki ya kuomba hajiwezi, maskini, taabani, akiomba akiendelea na tabia hiyo, watu inafika wakati wanamchukia. Usiulize yule ambaye ana uwezo wa kutafuta, lakini tafuta yake imekuwa ni kuomba. Lakini zaidi ya hapo, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametukataza kuwaombaomba, na ametuhimiza kati ya watu wawili, muombaji na mtoaji, wewe kuwa mtoaji. Alyadu al-ulya khairun min alyadi as-sufla, wal-ulya hiya al-munfiqa was-sufla hiya as-sa'ila. Mkono wa juu ni bora kuliko wa chini. Wa juu ni ule unaotoa, wa chini ni ule unaoomba. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume anasema alladhi yasalu an-nasa amwalahum takathura, yule ambaye anaomba watu mali zao ili ajilimbikizie, inma yasalu jamra, anachoomba ni makaa ya moto, apunguze au akithirishe. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anamuelekeza huyu sahaba, anatuelekeza sisi vile vile kwamba siri kubwa ya kupendwa na watu. Na hapa kwenye siri hii Wanaingia watu wa kheri na watu wa shari pia, yaani wanaingia Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hivi jamani, hatuoni watu wanakimbia misikitini kwa ajili ya kuombwa sadaka tu, ambazo hizo sadaka hali imamu wala muadhini, labda zinakwenda kuendeleza mambo ya msikiti, lakini kuna watu wanakimbia bana. Kuna mtu yuko tayari Ijumaa yuko mjini, atoke hapa akaswali msikiti fulani labda nje ya mji. Kwa nini ule msikiti hawachangishi baada ya swala? Basi hawachangishi baada ya swala. Usifikiri labda anafuata kule hutuba bora, anamuelewa vizuri yule shekhe. Pale hamna sadaka baada ya swala. Na kuna watu washazinduka kwa maana hapa, ili tupate watu Ijumaa tusichangishe. Kweli tuna shida zetu, lakini tukianza kuchangisha watu watatukimbia. Au watu ndio sisi sijue ambao tunajua tunapochangishwa ni kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kheri, lakini hivi ndivyo walivyo maumbile ya mwanadamu. Sasa kama tunachangishana katika njia za kheri, majibu ndo haya. Wachilia mbali kama unachangisha kwa matumizi yako binafsi. Watu misikiti wanaikimbia, watashindwa kukimbia wewe mmoja bana. Wana Muhammadain yule anakuja kile kibomu kile, mzinga huo. Unapita na hivi. Nasallallahu salama. Kwa hiyo anayelinda heshima yake, anayetaka kulinda heshima yake na hili pia alitazame. Wazhad fima inda nas yuhibbuka nas, yapuuze yape nyongo, yasikushughulishe yale ambayo yanamilikiwa na watu, watu nao watakupenda. Taban wanasema wanachuoni kuna aina za kuomba vitu na zote hizo hazifai, japokuwa nyingine zimekaa kitekniki. Wanasema kuna mtu anaweza akakuona na simu, mashallah, simu yako bana nzuri, mimi ningepata simu kama hii ningeenjoy sana. Katafute, mwambie katafute, ipo sokoni. Maana anayekwambia hivyo wajua fika, sio kwamba anataka umuelekeze kwa kununua, ni kwamba ataka hiyo yako, maana yake hana uwezo wa kununua kama hiyo. Kwa hiyo baki, shekhe, simu yako si mchezo, saa yako hiyo mashallah ya kisasa yani. Ningepata mimi pale juu ya mimbar ukitoa khutba hivi una check time inapendeza sana. Mwambie kanunue yako hiyo. Kwa hiyo hii ni aina ya uombaji pia haifai. Lakini kuna yule ambaye anaomba mubashara, naomba hiki, naomba kile, hii ya moja kwa moja, hii nayo pia haifai. Lakini wanachuoni wanafanya istithna, wanasema ikiwa unajua kuna mtu ukimuomba ndo anafurahi hasa, yani kwake anaona hiyo ni fursa, leo nimeomba kitu fulani na mtu fulani, hata kereka, hata udhika, bali huenda akaongeza upendo kwako. Wanasema huyu kumuomba si vibaya, madamu kuna haja ya kufanya hivi, kwa sababu tunazungumzia wazhad fima inda nas yuhibbuka nas. Kuna mwingine usipomuomba chake ndo anakuwa na mashaka na wewe, lakini ukimuomba chake ndo anafurahia zaidi. Mfano, kiongozi ambaye anajulikana hana hitajio na wewe, anapoomba kitu kwako unajisikiaje? Huyu anajali si mpaka ameomba hii kalamu yangu. Unajua anaweza akawa na kalamu kuliko hii. Anaambia bwana, kalamu yako nzuri, wanaomba hiyo kalamu. Haingii kwenye ule mfano wa kwanza. Huyu unajua ana uwezo wa kuwa na kalamu kuliko hii, lakini inawezekana kule kunipenda tu ameona ana enjoy akiwa na kalamu yangu, chukua bana hii kalamu, chukua. Hii inaongeza upendo. Kwa hiyo uombaji ambao tafsiri yake ya kawaida unaongeza upendo, huu si mbaya, lakini ule uombaji ambao unapunguza upendo tunatakiwa tuuepuke. Mfano, Bwana Mtume alayhi salatu wasallam siku moja aliingia nyumbani kwake, wakamwandalia mikate, lakini ilikuwa mikavu, haina supu, haina mchuzi. Akamwambia, jamani, nimeleta mkate, lakini wakati naingia jikoni niliona sufuria pale inachemka, nahisi ina nyama ile sufuria, mbona mmeleta mikate mikavu hapa? Wakaambia kweli ina nyama, lakini zile nyama alipewa sadaka Barira. Bwana Mtume akasema hii kwa Barira ni sadaka, lakini Barira yeye atatupa sisi zawadi. Kwa hiyo kama vile alimuomba Barira hilo nyama uliopewa sadaka, tunaomba na sisi utupe nini? Utupe zawadi, kwa sababu sisi tunakula zawadi, hatuli sadaka.
Kweli Barira akatoa zawadi kwa Mtume, akawekewa supu akala na mkate. Hivi kweli Mtume ana njaa mpaka ya kuomba supu kwa Barira? Lakini bwana Mtume alijua kwamba mimi kumuomba Barira anipe zawadi, Barira ataenjoy zaidi, atasikia raha zaidi kwamba leo mashallah Mtume nimempa zawadi, Mtume ananijali bwana mpaka ameomba zawadi yangu. Kwa hiyo ikiwa ina picha hii laysa fi dhalika bas, lakini umuman wazhad fima inda an-nas yuhibbuka an-nas. Watu wanakuona una shida, kama wanaweza kukusaidia watakusaidia, kama hawana mpango na wewe, wewe pia usiwe na mpango na wao, ili muendelee kubaki pamoja, ili muendelee kupendana, ili muendelee kuwa kitu kimoja. Hadithi hii ina faida kadhaa, lakini muda sio rafiki tena kustaja, huenda zimemezwa na sherehe. Alhadithu alhadi wa 30, hadithi ya 31, an Abi al-Abbas faqila Abi Yahya Sa'd ibn Sahl wa qila Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu qala, anasema huyu sahaba, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, faqala, akasema ya Rasulullah, ya Mtume wa Allah, dullani ala amalin idha amiltu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas, nifundishe amali ambayo, nielekeze amali ambayo nikifanya Allah atanipenda na watu pia watanipenda. Bwana Mtume akamwambia, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ukitaka kupendwa na Allah ipe nyongo dunia, bimaana dunia isikushughulishe ukamsahau Allah azza wa jalla. Wazhad fima inda an-nas yuhibbuka an-nas, na vipe nyongo vinavyomilikiwa na watu visikushughulishe ukaviombaomba ukavitolea macho, watu nao watakupenda kama utafanya hivyo. Hadithi hii nzuri alipokea Ibn Majah pamoja na wengine kwa sanadi ambayo ni nzuri. Leo hapa tuwe tumefikia tamati, ijapokuwa tumefinya finya mno maneno hususan kwenye kipengele cha pili, lakini hayo ndiyo majaliwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.